Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tunataka tujifunze silaha za kiroho dhidi ya ngome, lakini zenye uwezo katika Mungu. Kumbuka hapa huwa kuna silaha za kiroho za aina mbili. Kuna silaha za kupinga dhidi ya hila ya shetani ambazo zinapatikana kwenye kile kitabu cha Waefeso 6:10 hadi 18, ambazo tunaona ni diriri ya haki kifuani, jifunge kweli viunoni, imani ya kuzima mishale ya moto, lakini kuna neno la Mungu ambao ni upanga, kuna uokovu, kuna sala, maombi, kufunga, kukesha, kuwaombea watakatifu, lakini pia na kuwa tayari kwa ajili ya injili ya imani. Hizo ni silaha za kupinga hila za shetani. Nakumbuka hila za shetani zinatoka kwenye falme, zinatoka kwenye mamlaka ya giza, falme za giza, wakuu wa giza ambao ni wachawi na waganga, lakini kuna majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo kumbuka, hapa duniani silaha hizi za kiroho za kupinga hila za shetani. Hila ni mawazo mabaya, hila ni ajenda za adui, labda alete ugonjwa, akukatishe tamaa, akuchoshe, akushambulie, aharibu watoto, aharibu familia, avuruge mipango. Kwa hiyo hizo ni hila za shetani. Sasa darasa la leo tunataka tujikite zaidi kwenye silaha za kuharibu ngome. Ngome inadili na mawazo. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Ukisoma kile kitabu kitakuonesha kwamba ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini hatufanyi vita yetu kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo kwamba vita yetu ina uwezo katika roho hata kuangusha ngome. Sasa anaposema kuangusha ngome, ngome ni nini? Ngome huwa ni mawazo mgando au mawazo fulani yanayokuja ya uharibifu ambayo yanaletwa na shetani kwenye fikra au kwenye nafsi yako. Ndani ya nafsi ina maana ni hisia, akili na maamuzi yako, ambayo sasa yale mawazo yanakuwa yanalenga kukutenga na Mungu. Yanaweza yalete uovu, yanaweza yakuondoe kwenye wito wa Mungu, yanaweza kukuletea mawazo mabaya kama joka alivyoenda kwenye bustani ya Eden akaanza kuwadanganya na kuwapa mawazo mabaya. Lakini pia kama mawazo mabaya yalivyokuja kwa Yeremia, kusoma Yeremia 29, Yeremia akachoka, akakata tamaa, akataka hata aache kumtukuza Mungu. Lakini tunamuona pia akikata tamaa, tunamuona Elia kwenye huduma yake akikata tamaa kwenye Wafalme wa Kwanza ile sura ya 19 mstari wa 3 mpaka wa 6. Lakini pia tunaona kwenye Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 14 Elisha akiwa mgonjwa kwenye ugonjwa wake, akiwa amekata tamaa. Kwa hiyo sasa hivi vitu vyote huwa vinalenga kuja kama ngome ndani ya fikra, ndani ya nafsi, ndani ya maamuzi, ndani ya akili, ndani ya hisia ya mwanadamu, ili kumtenga na Mungu, kumnyima nguvu, kumdiscourage, kumfanya asisonge mbele, kuharibu maono yake na kumfunga. Kama mtumishi kuna kipindi unaweza ukate tamaa. Kama muumini kuna kipindi utakata tamaa. Kama mtu unayemtafuta Mungu kuna kipindi utamkatia tamaa Mungu na kuamua hata kumwacha na kukimbia. Sasa lazima tujue kuna ngome zinakuja, na hizo ni hila za shetani. Na ngome ina maana ni mawazo ya kishetani yanayomfunga mtu ufahamu na yanadumu. Hata kama mtu aombewe, anaweza akuta anaishi kwenye mapepo yale yale. Hata kama mtu alishawahi kufunguliwa, bado anaishi kama mtu ambaye bado amefungwa. Mtu huyo ataishi kulingana na maisha aliyowahi kupitia, vita alivyowahi kupitia, changamoto alizowahi kupitia, kukataliwa alikowahi kupitiwa, kukosa elimu alikowahi kupitiwa, vikwazo alivyowahi kupitia. Kwa hayo yote ambayo yaliwahi kuleta majuto kwenye maisha yake, anazidi kuyapa kipaumbele, yanazidi kumtesa, yanazidi kumwongoza, yanazidi kumtawala, anayatengeneza kama ngome isiyoondoka. Kwa hiyo yanambana, anahisi kama bado anayo na anaishi kwenye yale mambo, lakini kihalisia unakuta ameshatoka. Sasa ili tuangushe ngome, lazima tusome kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6 na kusonga mbele mpaka mstari wa 19. Tutaweza kugundua ni ngome zipi ambazo lazima tuzipinge na tuweze tushindeje.
Lakini pia tunaangalia kwenye Zaburi 103, maandiko anasema ukianzia mstari ule wa kwanza, Yesu mwenyewe anatuasa, anatuambia nafsi yangu umuhimidi Bwana. Kwa anatuasa nafsi zetu. Ndani ya nafsi ndo kama nilivyokuambia kuna akili, kuna hisia na maamuzi. Lazima vimuhimidi Bwana na vile vitu vyote vilivyoko ndani yetu. Yaani ina maana fahamu zetu tuzichannel kwenye mambo ya rohoni, mambo ya juu, mambo yaliyo ya Mungu, mambo ya kiroho juu ya ufalme wa Mungu, sio mambo ya majanga na matatizo ya dunia tunayopitia hapa duniani, vikwazo tunavyopitia, magonjwa tunayopitia, matatizo tunayopitia, kukataliwa tunakopitia, changamoto tunazopitia. Lakini pia nakwambiaje, kuna vitu vinavyoweza kumtia mtu unajisi, si vile vya mwilini, bali ni vile vya rohoni ambavyo vinamtoka mtu, sio vinavyomwingia. Kwa mfano mimi ni kila chakula, ina maana hata kama nisiponawa mikono, ina maana chakula hakinitii unajisi, kwa sababu ni kitu tangible, kitu kinachogusikanika, kitu ambacho kinaonekana kwa mwili, kinaweza kiingia ndani yangu na nije nikitoe chooni. Lakini kinachonitoka ndani, ambacho kinatoka ndani ya moyo, ambayo huenda ni mawazo mabaya, huenda ni fikra mbaya, huenda ni uwaji, huenda ni uzinzi, huenda ni uasherati, huenda ni wivu, huenda ni ushuhuda wa uongo, huenda ni matukano, huenda ni mawazo mabaya. Haya yakitoka ndani, yakitoka, ina maana yananitia unajisi, na hayo yanatengeneza ngome kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sasa, ili tuangushe ngome zozote zinazotuzuia ili tusishinde kwenye ulimwengu wa roho na tusimwangushe shetani na kuangusha kila chochote na hila za shetani, lazima cha kwanza kuangusha mawazo mabaya. Tuyaondoe kabisa mawazo mabaya. Cha pili, kuangusha kila kitu kinachojiinushwa dhidi ya elimu ya Mungu. Sasa inaweza itokee elimu ya shetani, inaweza itokee mawazo ya kuanza kumwona Mungu kama hayupo, inaweza yaje mawazo ya kuanza kumwona kama Mungu hana nguvu, ya kuanza kumpinga Mungu na kuona ni kama uongo elimu ya Mungu. Kwa haya yote ni lazima tupambane, tuyatoe. Lakini kitu cha tatu ni kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Lazima uamini kwamba Kristo ni Bwana, Kristo ndo njia na uzima, Kristo ndo mwanzo na mwisho, Kristo ndo njia pekee, Kristo ndo kila kitu, ndo mfalme wa falme, ndo aliyekuja kukomboa ulimwengu, ndo Mungu halisi na wa kweli. Hakuna ukombozi wa mwanadamu pasipo yeye. Kwa hiyo tunapoanza kumwona Kristo kama Bwana, Kristo kama mfalme, Kristo kama ndo mwokozi wa ulimwengu, kama ndo Masihi ajaye, kama ndo mwanzo na mwisho, kama ndo mfalme wa wafalme, ndo kama mtawala atakayetawala, ndo neno la Mungu, ndo aliyekuwepo toka misingi ya dunia, ndo nuru ya ulimwengu, ndo chumvi ya ulimwengu. Tukimwona hivyo, ina maana tutaweza kushinda. Lakini tukianza kumdiscourage, tukamwona kama hawezi, tukaanza kumdhalau, tukaanza kuona ni uongo, ina maana hatutoweza kushinda shetani na hila zake zote. Lakini kitu cha nne, lazima kuwa tayari kupatiliza maasi yote. Tuache maasi, dhambi zote zisizompendeza Mungu, dhambi zote ambazo zinamkufuru Mungu, lazima tupambane tuziache. Lakini cha tano, lazima kutumia na kukamilika katika kumtii Mungu. Ndio maana ukisoma Yakobo 4 mstari wa 7 mpaka 10 anakuambia mtii Mungu na kumpinga shetani naye atawakimbia. Anakuambia mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Kwa lazima upatilize maasi yote, lakini pia ukamilike katika kumtii Mungu. Sasa wengi kwa sababu ya kutomtii Mungu hatuna muda wa kuomba, hatuna muda wa kumtafuta Mungu. Kwa hiyo lazima tujifunze kumtii Mungu. Lakini cha sita au silaha ya sita ya kuangusha ngome, lazima kuangalia yaliyo mbele ya macho yako, ya maana kumwangalia Kristo kama mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yako, kuangalia yaliyo juu, kuangalia ya ufalme wa Mungu kuliko mambo ya dunia na tamaa za mwili, macho na kiburi cha uzima, kama Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14, 15 na 16 hadi 17 inavyosema. Lakini cha saba, usijitumainie kuwa pekee ndo Kristo na wengine uwadharau. Usihisi kwamba wewe sasa ndo una Kristo. Kuna wengi wanapokuwa watumishi wa Mungu au wanapokuwa waumini wamemjua Mungu, wanawadharau watu wengine. Sasa kitu kile huwa sio kizuri, kwa sababu kinakutenga na nguvu ya Mungu, kinaweza kutengeneza ngome ya Mungu kukuacha. Kumbuka ile sala ya Farisayo mmoja na yule mtoza ushuru. Mtoza ushuru anajishusha, Lakini Farisayo anajiinua dhidi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu moja kwa moja akamridhia mtoza ushuru ambaye alijishusha na hakumdharau mwingine, akamshusha yule Mfarisayo ambayo alianza kumdharau mwenzake na kuhisi kwamba yeye hajakamilika ili yeye amekamilika. Kwa hiyo tusije tukajiona sisi tumekamilika zaidi ya wengine au sisi ni bora zaidi ya wengine. Sisi bora ni dhaifu, tunahitaji kumtafuta Mungu. Ndio maana siku moja mtu mmoja alimwendea Yesu akamwambia, Mwalimu mwema, nifanyeje ni urithi uzima wa milele? Yesu akamwambia kwamba kwa nini kuniita mwema? Maana mwema ni mmoja tu, ni Baba wa mbinguni. Lakini ukitaka uzima basi fata amri za Mungu. Lakini kitu cha nane, jisifu kwa mamlaka uliyopewa na Yesu Kristo, sio kwa kuwaangusha au kuwahatarisha wengine, bali kuwajenga. Kwa hiyo yale mamlaka unayokuwa unayapewa au uliyopewa, yatumie kwa kuwajenga wengine, sio kwa kuwaangusha wala kuwakatisha tamaa. Hicho ni kitu cha msingi, na hapo ndipo utaweza kushinda kila ngome inayotaka kuzuia usifanikiwe. Lakini kitu cha tisa, usiwaogopeshe wengine kwa nyaraka au mafundisho yako. Wengine ni watumishi, wengine ni waumini, wanataka wengine waokoke au tunawafundisha wengine, lakini tunawatia hofu, mashaka, wasiwasi, ili sisi tuonekane ni bora, tumechaguliwa na tuna thamani zaidi ya wengine. Sasa hicho kitu ina maana hakitokufanya uwe huru, kitazidi kufanya kiwe ni ngome kwako na wenda kikukoseshe ufalme. Lakini 10, jitahidi kile ukisemacho au ulichokiandika kwa maneno ukiwakilishe kwa matendo. Wengi tunapenda kuhubiri na kusema kwa maneno, lakini matendo hatufanyi. Ndio maana inanikumbusha stori moja. Yesu anawaambia waandishi kwamba wanapenda kufunga mizigo mizito na kuwabebesha wengine, lakini wao hata kidole kimoja hawataki kiguse ule mzigo. Sasa tusiwe kama hao waandishi, tusiwe kama hao wanasheria, tusiwe kama hao Mafarisayo. Lakini kitu cha 11 na mwisho ni usijisifu mwenyewe na kujilinganisha na wengine, bali wale wanaofanya hivyo, ina maana maandiko yanasema hawana akili. Soma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 18. Kwa hiyo Yesu anakuambia unapojisifu, jisifu katika Bwana, maana mtu anayekusifia akiwa ni Bwana basi utapata thawabu, lakini ukijisifia mwenyewe hautopata thawabu yoyote. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia haya, yatakusaidia ili uweze kuangusha kila ngome inayotaka kufunga ufahamu wako, inayotaka kufunga hisia zako, maamuzi yako, akili yako, ili usimtukuze Mungu. Ngome ni kitu ambacho kimewafunga watu wengi wasifanyiwe deliverance. Ngome ni kitu watu wengi kimewafunga kuishi kwenye maisha ya majuto. Ngome ni kitu ambacho kimewatesa watu wengi kuishi maisha ya hofu, mashaka na kuhisi kama Mungu hana uwezo, hawalindi na hawana matumaini. Na wakati Mungu yupo, amewabariki, anawalinda na anataka awafanikishe. Usikate tamaa, usichoke. Kama wewe ni mtumishi, kama wewe ni muumini wa kawaida, usichoke. Mungu anakupenda. Badilisha mawazo ya fikra zako. Renew your mind. Badilisha akili za fahamu zako, akili ya nafsi yako, maamuzi ya maisha yako. Anza kuchuchumilia yaliyo juu. Anza kumwangalia Kristo, anza kumpenda Kristo, anza kupenda vitu vya rohoni, anza kutembea katika roho, na kuupa uhakika hautotimiza haja ya mwili na utaangusha kila ngome inayotaka kukuzuia usifanikiwe kiroho kwenye maisha yako. Nawapenda. God bless you. Na kuombea kila ngome imeyeyuka katika jina la Yesu Kristo. Kama radi sema amen. Shalom.